E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Zuchu bwana kuaga mashindano, kutangaza kwamba yeye na Diamond Platnumz ndo basi tena, yeye na Diamond Platnumz ndo basi tena. Zuchu amedai kwamba rasmi kaachana na Diamond Platnumz, na yoyote ni kutokana na matukio ambayo yaliendelea au yalitokea siku ya jana. Zuchu kaandika kwamba siku ya jana by the way kwenye birthday ya Mama Dangote. Sasa hapa Zuchu ameandika kwamba hello good people gang, nadhani kumekuwa na maswali mengi sana juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha, na namtamkia Nasibu kila laheri. Nimeamua maamuzi haya bila kuwa na kinyongo, na sababu itabaki kati yetu, ila kubwa riziki imeisha. Anasema kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah, nimejaribu nilipoweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Hello my good people gang, nadhani kumekuwa na maswali mengi sana juu yangu mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha, namtamkia Nasibu kila laheri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo, na sababu itabaki kuwa kati yetu, ila kubwa zaidi ni kwamba riziki imeisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah, nimejaribu nipoweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Maoni ya watu ni mengi sana. Huyu anasema sasa kama kiboko ya Vigagura ameshindwa, sio wengine je? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kiboko ya Vigagula kumbe inafika mahali anaumia. Anasema mimi sikufikiria hilo, nilifikiria hana hisia kabisa, yuko na roho ya chuma, hawezi kuumia. Do. Huyu akaja akasema kuwa Dazuchu, mbona juzi kwenye master class ulikuwa unamuita Diamond Platnumz mume wangu? Bosi Zuchu, mbona wewe unaonekana ni mtulivu? Dada Zuchu, au ndio maana mtu Fudenge alikuwa mwenyekiti wa kamati. Lakini olo ni olo, Zari ana type na kufuta. Zuchu ndoa aliipenda sana, lakini kuna watu wameipenda zaidi. Anasema ninashindwa kuelewa, nimelia sana, tumekaa na majirani hapa wananibembeleza. Huyu anasema da Zuchu, mapenzi yanauma mno, pole sana mdogo wangu. Huyu anasema hawana lolote hao, maneno hayo sio mageni kwa wanandoa Afrika nzima. Utasikia nipe taraka yangu, alafu akipewa haondoki. Huyu anasema kwamba Waislamu tunasema kul nafsi dhakatul mapenzi. Huyu anasema kwamba toka nitoke Facebook haya maneno si mageni, nimeshasikia mara kadhaa. Huyu anasema kwamba dawa zimeisha na mganga kafa. Huyu anasema naumia sijui kwa nini. Huyu anasema kwamba nikaongo wako akawezi kuaga mashindano, kali kana jitekenya na kucheka kenyewe. Anasema asije tu akatupa mtoto. Huyu anasema hii sio ya kulia, ngoja nicheke tu. Jamani, hadi mtu anajiita king'ang'a kashindwa. Sio kweli, itakuwa dada yetu kauziwa, anataka kubembelezwa tu kidogo, anatesti mitambo kwanza, hata asipobembelezwa atajirudisha tu mwenyewe. Wampe maji, hasira zote zipoe kidogo. Huyu anasema sio wimbo huu kweli. Huyu anasema ila anampendaga kwamba ila anapendaga sana kutushirikisha akiondoka anapopenda, kwamba anapendaga sana kutushirikisha akiondoka, anapenda kutuaga, akirudi hatuambii. Yeye anasema hasira za mimba ndio hivyo. Anasema akishajifungua atakaa sawa. Yeye akaja akasema kwamba amefuta huenda maisha kwa sababu kwamba da niliona Insta story yake, sema shida Zuchu kampenda sana jamaa, lakini jamaa hamuheshimu kabisa Zuchu. Huyu anasema kwani ni kweli nyie? Anasema mimi siamini bado mpaka sasa. Why Zuchu? Anasema kwamba ila hajawahi tu kuwa kwamba hajawahi tu taya, kwamba ila Diamond hajawahi tu tayari kuoa. Hajawahi tu tayari kuoa. Lakini hapo labda kuonyesha kwamba hajawa tu tayari kuoa. Anasema Zuchu alifosi kuolewa, lakini Diamond Platnumz hakuwa tayari kumuoa, alifata pesa. Yakaja akasema kwamba haya ni matokeo ya kufosi mambo. Anasema kwamba kuna vitu inabidi uache mwanaume mwenyewe ndo achague. Anasema haya ndo matokeo ya kulazimisha mambo yawe. Yeye anasema kwamba anajitangaza yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na anajiondoa mwenyewe. Yeye anasema kwamba heshima ipi Damai? Anasema hapo heshima uongo, alafu alitakiwa kujua kuwa mwenzie ni mjamzito au akajifungua vyovyote vile. Wengine wanaume zetu kipindi cha ujauzito na malezi wanakuwa wema kabisa kama malaika vile, ila tu kwamba ili tu wasituchoshe. Yeye Nasibu nini hakielewi? Anasema na ni mtoto wa Kiislamu amefundishwa kabisa kila kitu. Aisee, pole sana Zuchu. Mbona imefutwa? Ina maana amesovu haraka hivyo. Zuchu tutakufuatilia. Huyu anasema Zuchu hawezi kumwacha Diamond, labda Diamond amtakie mwenyewe, amtamkie mwenyewe kuwa sikutaki Zuchu. Hapo kapanike tu, lakini akiwa sawa mambo yote atakuwa sawa pia. Huyu anasema yani Zuchu hawezagi kulia kimya kimya, lazima atoe tamko. Huyu anasema kwamba Mondi hajawahi acha mtu hadharani, kila mwanamke huwaga anatoa tamko mwenyewe. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Kwanza kwamba kumsamehe, anasema kwamba msamehe tu, wote ni wale wale. Huyu anasema kwamba nyimbo hiyo inataka kuachiwa, hakuna kuaga mashindano hapo. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Dazuchu, mbona juzi kwenye master class amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba piga simu Damai. Huyu anasema kwamba mimi ananisikitisha, atanisikitisha sana akiondoka. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba akitaka kutoka hataandika, atasema hapa kama sio kwamba hatasema hapa kama sio kiki, basi atakuwa anataka tu attention na kubembelezwa. So hapa anasema kwamba Zuchu akitaka kutoka hataandika wala kusema mitandaoni.